السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea kukumbushana katika kitabu chetu Al-Usulu Sita, sharhu ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, Allah amhifadhi. Na leo tupo katika msingi wa sita baada ya kuona misingi iliyotangulia, ambao tumeona msingi wa kwanza ilikuwa ni ikhlasu dini lillahi, kumtakasia Allah dini yake. Msingi wa pili tukaona kwamba Allah anatuamrisha watu kuwa na umoja. Msingi wa tatu tukaona kwamba vile tumeamrishwa kuwasikiliza viongozi na kuwatii viongozi. Msingi wa nne tukaona kunako vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vipenzi vya shetani.
Lakini nitume kichwa.
Huyo ndio ulikuwa msingi wa tano. Msingi wa nne imekuwa ni kuibainisha elimu na wana wa elimu. Na leo tunaingia katika msingi wa sita ambao Sheikh anasema al-aslu sadis raddu shubhati allati wada'aha ash-shaytanu fi tarki al-Qur'ani was-sunnah واتباع الآراء والأهواء المتفرقة المختلفة، وهي أن القرآن والسنة لا يعرفهما إلا المجتهد المطلق. Kwamba msingi wa sita katika misingi misita ambayo Allah kaibainisha ndani ya Qur'an, Allah kaiweka wazi ndani ya Qur'an, kaichambua na kuipambanua ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zipo wazi misingi ambayo inabidi watu kuizingatia. Huu wa sita ni kwamba Sheikh anasema kujibia shubha ambazo sheitani ameziweka kwa ajili ya watu kuiacha Qur'ani na Sunna na waweze kufuata fikra zao na matamanivu yao ambavyo ni vyenye kufarikisha, tena ambavyo ni vyenye kuikhtilafiana tofauti. Hiyo shubha ambayo shetani aliiweka kwa watu ni shubha gani? Ni shubha ya kusema kwamba Qur'ani na Sunna hakuna mwenye yuko na uwezo wa kuvifahamu isipokuwa yule msomi ambaye kabobea kunako fani zote, tena hapana kusoma kwa kubabaisha, amezisoma kwa hali ya juu kabisa. Yaani anataka kuonyesha kwamba vile Qur'ani hii na Sunna hata mashehe hawavielewi, na hizi ni katika kauli za watu wa bid'a. Utasikia wanakuambia eti mweye mnaisomaga Qur'ani lakini hamuelewi Qur'ani. Na mara nyingi wanaopenda kutumia kauli kama hizo ni washirikina, wapiga ramli, wapiga feleki. Wanakuambia Qur'ani imemaliza kila kitu. Wanaonyesha kwamba wao ndio waelewa Qur'ani zaidi kuliko hata wasomi waliosoma Qur'ani. Anasema Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah, hadha huwa al-asl al-akhir wa huwa muhimu jiddan. Huu ndio msingi wa mwisho katika misingi misita ambayo tuko tunasoma, na huyo msingi ni msingi uliokuwa muhimu zaidi, ni muhimu sana. Wa huwa annahum yaqulun, kwamba wanasema watu wa batil, watu wasiokuwa wa haki, wazushi, watu wenye wameathirika.
Unakuja ukamwambia mtu, mimi sijapata kuona dalili ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna inayosema tufanye hicho kitu ambacho mko mnafanya. Kisha unasikia yule mtu wa bid'a anakuambia tatizo si kwamba haujapata kuona hicho kitu. Tatizo ni kwamba wewe au nyinyi mnasoma Qur'ani hamuielewi. Na wala hii Qur'ani sio virahisi kuelewa. Kwa sababu gani? Martaba yako ya elimu ingaliki chini. Hizi ni mbinu ambazo wanazozitumia kwa kutaka bid'a zao zizagae, uzushi wao uzagae, na kutaka kuwakatisha watu tamaa ya kuisoma elimu ya dini. Kwa hiyo wanaendelea kusema la yaarifuha illa al-ulama al-kibar, hakuna ambaye anaweza akajua maana ya Qur'ani au maana ya Sunna isipokuwa wanazuoni wale wakubwa wakubwa. Fayuqalu lahum, hawa watu jibu lao ni kwamba Al-Qur'an fihi ashya'u wadihatun ya'rifuha al-'ammi wa ya'rifuha al-'alim al-muta'allim, kwamba Qur'an ndani yake kuna mambo yako wazi, ya'rifuha al-'ammi, asiyekuwa msomi anayajua hapa. Ndani ya Qur'ani kuna aya ukisema haihitaji sharhu ndefu, yani maamumu ukimsomea aya ukamwambia maana ile aya, anaelewa vizuri kwamba Allah amekusudia hiki kitu, bila kungoja kuleta sharhu, kungoja kumwambia unaona Allah anakusudia kitu fulani na kitu fulani. Wayarifu almutaallim. Kadhalika kuna mambo mengine humo ndani ya Qur'ani mwanafunzi anayajua, talib ilm akisoma anaelewa kwamba Allah anakusudia kitu fulani. Taqumu bihi alhujjatu ala alkhalq, haya mambo ni hoja kwa viumbe, wasije wakasema siku ya kiyama eti sisi tumeisoma Qur'ani lakini hatukuelewaga maksudi ya Qur'ani. Hapana, Allah kuna aya ameziweka wazi kiasi ambacho hakuna yeyote ambaye atakayekuwa na hoja siku ya kiyama. Na ndio maana haujui kusoma Kiarabu, mashafu ukichukua hautoweza kusoma, hauna hoja eti siku ya kiyama utamwambia Allah kwamba mimi nilikuwa sijui kusoma Kiarabu, ndio maana nilikuwa sifungui mashafu. Leo pamekwisha kuwa maendeleo kiasi fulani. Kuna mishafu ambayo imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, kuna mishafu imetafsiriwa kwa lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiingereza, lugha nyingi kabisa. Hadi na kwa sasa pako mshafu ambao umetafsiriwa kwa lugha ya Kirundi ambao mashehe zetu wamekusanyika na kuweza kuufasiri. Katika miongoni mwa waliosimamia masala haya ya kufasiri Sheikh Yusuf Gihedi, Allah amhifadhi na ahifadhi mashehe wote kwa ujumla, nasi pia tuhifadhi. Kwa hiyo wewe Muislamu haujui kusoma Qur'ani ambayo imeandikwa katika lugha ya Kiarabu, chukua masafa ya Kiswahili, chukua masafa ya Kiswahili, soma pale tafsiri zilivyoandikwa, soma zile aya tafsiri yake kwa Kiswahili. Kama ni suratul Fatiha, chukua masafa, fungua suratul Fatiha, anza aya moja moja, uisome kabisa mpaka umalize aya zote saba, uzizingatie vyema upate kuzielewa, kiasi ambacho hata imamu anapokuwa yuko msikitini anasalisha, anaisoma suratul Fatiha, wewe mwenyewe unakuwa unaelewa japo hawijui kwa Kiarabu, lakini imamu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kuwa umeshasoma kwenye lugha ya Kiswahili unaelewa hapa maana yake hivi, arrahmanir rahim hapa maana yake hivi, utakuwa umefaulu, kufaulu ambako kuliko kwa kukubwa sana kuliko kukaa moja kwa moja mashafu ya Kiarabu hausomi, mashafu imeandikwa kwa lugha nyingine hausomi. Hii ni hasara. Kitu kimoja tu ambacho uelewe wewe ndugu yangu Muislamu, unapokaa ndani ya sala, watu wanapo ndani ya sala wanashindana dhambi. Anayefuata imamu.
Imamu jinsi yuko anasalisha anasoma Qur'an, ukafuata zile aya ambazo imamu yuko anasoma na unaenda unazielewa maana yake, ukayazingatia vyema, basi wewe una malipo zaidi kuliko yule ambaye haelewi maana ya Qur'an. Ambaye yuko ndani ya sala anaelewa maana ya Qur'an ana malipo zaidi kuliko yule ambaye anayesali bila kuelewa maana ya kile ambacho kiko kinasoma. Ndio maana tujipe umuhimu, tuchukue mashafu za Kiswahili, lugha yoyote unafahamu, lugha yoyote unafahamu, chukua mashafu, soma kwa Kiswahili, soma japo kwa Kiswahili, upate mauidha, nafsi yako itaelewa mambo mengi na utajikutana dini yako naielewa vizuri zaidi. Si Qur'ani peke yake, kadhalika hata elimu za dini, dini hii, dini, mambo ya sala, saumu, zaka na vitu vingine tofauti ambavyo ni katika dini yetu, ni katika sheria yetu. Vipo vitabu vya lugha ya Kiswahili, vipo vitabu vya lugha ya Kiswahili unaweza ukasoma ukapata faida kuhusiana na dini yako ukaijua. Yaani unakutana umepata ilmu ukayajua mambo ya sheria ya Uislamu. Tofauti yako wewe na yule ambaye ni mwanafunzi itakuwa kwenye lugha. Mfano wewe umesoma masala ya tahara, umesoma kitabu cha Kiswahili ukasoma ukazingatia vyema, na yule mwanafunzi anaenda kiake kusoma akasoma kwa lugha ya Kiarabu. Tofauti ni lugha tu yake. Wewe umesoma kwa Kiswahili, wewe alisoma kwa Kiarabu, lakini topic ni moja, sije ni moja. Vitabu vya sira vimejaa, vitabu vya hadithi vipo, vitabu vya visomo tofauti kwenye lugha za Kiswahili vipo, lakini uwe makini sana na vitabu vya Tanzania. Vitabu vya Tanzania kuna venye ambavyo vina majanga ndani yake, najikutana kwa masomo ushirikina bila kujijua. Sheikh anaendelea kusema wafihi ashiyau la ya'rifuha illa al-ulama, na kadhalika ndani ya Qur'ani kuna vitu ambavyo hakuna ambaye anayevifahamu isipokuwa wanazuoni, isipokuwa mashehe. Kuna aya mtu anaweza akakupatia, mathalan Sheikh amesema wale wanasema Qur'ani sio kila mtu anaweza kuelewa, wanakosea kwa sababu ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, hii hata mwenye hajapita madrasa anajua maana yake. Neno alhamdulillahi rabbil alamin, hata mwenye hajapita madrasa anajua maana yake, awe shekhe awe talibul ilm, mwanafunzi, awe maamuma wa kawaida, alhamdulillah, kila mtu anajua maana yake. Lakini kuna aya zingine zinahitajia sasa wasomi ndio wakwambie hapa wanakusudia nini. Ndio maana shekhe akasema kuna vitu viko wazi, maamuma na mwanafunzi wanavielewa, na papo vitu vingine ambavyo hakuna anayevifahamu isipokuwa mashehe. Wa fihi ashiyau la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ndani ya Qur'ani kuna mambo mengine hakuna anayeyafahamu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii wazi. Alhamdulillah rabbil alamin, kila mtu anafahamu maana yake. Hii kila mtu, maamuma, mwanafunzi, shekhe, mufti, qadhi, nani nani, wote wanaelewa maana ya neno alhamdulillah rabbil alamin, wote wanaelewa. Lakini ndani ya hii Qur'ani kuna baadhi ya aya ambazo hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano Alif Lam Mim, hakuna anajua maana ya hii aya, hakuna mtu hata mmoja isipokuwa Allah pekee yake. Kadhalika Qaf Ha Ya Ain Sad, hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha Mim, hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alif Lam Ra, hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah. Qaf au Sad, yani zipo aya ambazo hakuna anayezijua na mashehe hawajui maana yake. Ukimsikia shehe anakuambia Alif Lam Mim maana yake kadha wa kadha wa kadha, huyo alikudanganya, huyo Alikudanganya kabisa. Hizi aya zinaitwa hurufu muqatta. Hizi herufi hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini masufi kwa ujuaji wao utasema na kutafsiri tena, wanakupa tafsiri kwa ukisikia kweli hainakubali. Mara utasema kwamba Yasin maana yake jina la Mtume, Taha maana jina la Mtume. Haya matatizo ambayo wameingia ndani. Tena anasema naam, yujadu fil Qur'ani wa sunna umurun la ya'rifuha illa al-mujtahid al-mutlaq. Ndio tunakubali kwamba vile ndani ya Qur'ani na Sunna kuna mambo ambayo hakuna anayefahamu hayo mambo isipokuwa yule mwanachuoni ambaye alifikia martaba ya kufanya jitihada katika masala ya dini yote kwa ujumla. Kuna wanazuoni ambao wanaweza kufanya jitihada katika fani zote, na kuna mwingine mwanachuoni ambaye hana ruhusa kufanya jitihada kwenye fani zote, labda kuna ruhusa kufanya jitihada kwenye fani moja, labda ni mtu ambaye alibobea katika masala ya hadithi akafikia martaba au akafikia marhala ya kufanya jitihada, kujitahidi katika masala ya hadithi. Kwa hiyo anasema ndiyo, kuna mambo ambayo yule mwanachuoni ambaye kishafikia marhala ya kufanya jitihada katika, yani jitihada ya moja kwa moja, wao ndio wanafahamu hayo mambo. Lakini tujadu ashya'u kathiratun ya'rifuha al-awamu kadhalika, au lakini kuna mambo mengi sana ambayo kila mtu anafahamu, sio mpaka tunasherehe. Lakini wale watu wa bid'a wao wameonyesha kwamba vile mashehe tu wanafahamu maana ya Qur'an na Sunna, wengine waliosalia wote hawaelewi kitu. Tena hao mashehe wenyewe wale walifikia hizo marhala hizo hatua au ngazi za kuweza kufanya jitihada zao katika fani zote za dini. Kinyume na hawa wanasema kwamba hawaruhusiwi. Kwa shehe anatuambia pana mambo mengi sana, hata maaluma pia anaelewa hilo jambo. Wayarifuha almutaallimu alladhi haza ala qadri yasir min alilm. Kadhalika mwanafunzi ambaye kachukua kiwango japo kidogo katika elimu, anasoma aya anaelewa Allah amekusudia nini. Mithla qawlihi ta'ala, Sheikh anataja mfano kauli yake Allah anapatia mfano wa aya ambayo hata maarufu wanaielewa. Allah anasema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Hivi kweli hii aya mwabuduni Allah na wala msimshirikishi na chochote, unaweza kuja kwa msikitini kumwambia sheikh, hii aya Allah alikuwa anakusudia nini? Na kipo wazi, wanakutafsiria hata Kiarabu. Umeshasoma kwenye mashafu ya Kiswahili, na muabuduni Allah na wala msimshirikishi kwa chochote. Unakuwa unaingia msikitini unamwambia sheikh, niko na swali, nimesoma aya nasema muabuduni Allah na wala msimshirikishi na chochote. Allah alikuwa anakusudia nini katika hii aya? Hivi unaweza kufanya hicho kitu sawa? Bila shaka hata akili haikubali sheikh, kwa sababu ni kitu kipo wazi, aya iko wazi, haingoji cha ushehe, haingoji cha umufti, haingoji sijui cha fatwa, la, kila mtu anaelewa hii aya. Kadhalika Allah aliposema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, hakika ambaye atakayemshirikisha Allah, ambaye atakayefanya shirki akamshirikisha Allah, kwa hakika Allah amemharamishia pepo na mafikio yake ni moto. Umeshasoma Kiswahili, unakuja msikitini na biashara niko na swali. Nimesoma aya inasema ambaye atakayefanya ushirikina Allah amemharamishia pepo na ataenda ndani ya moto wa Jahannam. Hapo kusema Allah amemharamishia pepo, Allah alikuwa anakusudia kitu gani? Kuharamisha aje? Aya iko wazi Sheikh, haingoji explication, haingoji sharti wala nini, tafsiri yake iko wazi. Msomi asiyekuwa msomi wote wanaelewa maana yake. Kadhalika.
Uzinifu, msisogelei kitendo cha uzinifu. Tunakuja naambia shehe, mimi sijaelewa, Allah anasema kusukurubi uzinifu maana yake nini? Ya kwa maana leo kukuzie kusogelea au maana yake. Kwa hiyo shehe ilikuwa anaonyesha kwamba vile haya maneno ya watu ambao wanasema kwamba Qur'ani na Sunna sio kila mtu anavielewa, hayapo sawa. Allah kadhalika akasema hurrimat alaykum almaita, mmeharamishiwa maiti, mmeharamishiwa kula maiti. Tunakuja kuzesha kama kusudia nini hapa, alikuwa ni haramu kula maiti, ala kusudia kitu gani? Maiti gani anakusudia? Yaani masuala kwa mengi ambayo hayana kichwa wala miguu yake. Kadhalika Sheikh akatoa mfano tena, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waaminifu wa kiume watembee wanaweka macho chini, waende wanatazama chini na wahifadhi tupu zao, wazilinde tupu zao kutokwenda katika zinaa. Haya iko wazi. Allah anakuambia tembea wanatazama chini, alafu njoo muulize shekhe, kutazama chini Allah anakusudia kitu gani? Kipi katika akili? Hadhihi umuru wadihatun ya'rifuha al-'ammi idha sami'aha. Hii mifano ambayo shekhe katupigia ni mambo ambayo yapo wazi, ni mambo ambayo yapo wazi, hata yule mtu asiyekuwa msomi akiyasikia tu anafika anaelewa na anayafahamu vizuri, bila hata kungoja kusema mimi hapa nimechanganya, sijaelewa tunakusudia. La, mambo yapo wazi. Kwa hiyo habari za watu wa bid'a kutaka kuwavunja watu nguvu ya kuisoma dini kwa kampeni yao ya kupitia kwamba Qur'ani hata uisome hadi hauwezi ukaielewa mpaka mashehe tu, au mashehe wenyewe wanafikia hadi mpaka kwa mashehe. Sasa wanaanza kusoma wakaenda wanaelewa yule anafikiria. Kwa hiyo kauli haiko sawa. Sheikh anaendelea kutuambia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi wa alayhi, والمجتهد هو الموصوف بكذا وكذا أوصافا لعلها لا توجد تامة في أبي بكر وعمر. Wale wa jamaa wale wenye kutukatisha moyo wa kusoma, kukatisha juhudi za kusoma, utasikia nakwambia huyu mtu ambaye ni mujtahid ameshafikia marhala ya kufanya jitihada katika dini, ni mtu ambaye inabidi awe na sifa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ukisikia hizo sifa zenye wanataka, zile sifa ambazo watu wa bid'a wanataka, ukizisikia hizo sifa hizo, hata kwa Abubakar na Umar hazipatikani. Yaani wameweka sifa wakazidisha mipaka, wakazidisha sifa hata zenye haziwaki. Sifa unazisikia unasema hii sifa yenye mnaweka ina Abubakar hapa na Umar hapa radhiallahu anhu. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa kuvunja moyo tu, wa kukatisha tamaa ya kwenda kutafuta ilmu. Anasema Sheikh, wa yadharuna shuruta lilmujtahid almutlaq, wale wa jamaa wenyewe wanaweka sharti, wenyewe wanaweka sharti, sio sharti zimewekwa na dini, sio sharti zimewekwa na sheria, kwa sababu tunaposema mujtahid, mujtahid au mtu mwenye kufanya jitihada katika masala ya dini ni mtu ambaye amefikia kiwango fulani cha elimu au ameeleza sharti fulani za elimu. Kuna wakati suala linakuja, hili suala linakuja, hana dalili, hana aya wala hadithi ya moja kwa moja kuhusiana na haya masala, lakini akachukua aya, kupitia ile aya akafanya ijtihad, akafanya kitu kinaitwa istinbat, akatoa hukumu ndani ya ile aya, akasema kupitia hii aya hii haya masala hukumu yake itakuwa ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Huu ndio mujtahid. Mathalan, tunafahamu kwamba vile ndani ya pepo kuna wanawake. Hawa wanawake Allah katika sura Muhammad amesema lam yatmithunna insun wala jan, hawa wanawake hawajaingiliwa, hawajaguswa na wanadamu.
Na mwanadamu, yani hawajaingiliwa na mwanadamu yote wala hawajaingiliwa na jini la aina yoyote. Anakuja shekhe, unamuuliza swali, hivi inawezekana jini likamwingilia mwanadamu? Mwanadamu yuko hai, inawezekana jini likamwingilia mwanadamu mwanamke? Sio kama mnaelewa niko nasema sawa. Mwanadamu mwanamke, inawezekana jini likamwingilia? Au kuna watu wanakuambia eti sijui amekutanana kimwili na jini, mwanamke anakuambia amekutanana kimwili na jini. Mimi kwanza kivyangu, msimamo wangu naona kwamba haiwezekani, lakini kwa shehe mwingine anakuambia kupitia hii aya kwamba peponi kuna wanawake ambao lam yatumituhunna insu wala jan, hawajaingiliwa na wanadamu wala majini. Ni dalili tosha kwamba vile inawezekana majini yakawaingilia hata wanadamu hapa duniani, kwa sababu kama Allah amesema hawa wanawake wa peponi hawajaingiliwa na wanadamu au hawajaingiliwa na majini, kuonyesha kwamba vile wanawake wa duniani wanaingiliwa na wanadamu, kadhalika wanaingiliwa na majini. Hiki ndio kitu kinaitwa istinbat. Unasoma aya haiko wazi kwa masala, lakini ukaona kwamba vile yanahusikana na haya masala. Ambaye anayefanya kitu kama hicho ni mtu ambaye ameshafikia marhala ya kufanya ijtihad katika dini. Na mtu anafanya ijtihad katika dini ana sharti zake ambazo analazimika kuwa nazo. Moja, analazimika kwanza awe anafahamu kitu kinaitwa adillatul ahkam, dalili ambazo zinatolewa hukumu. Zile dalili inabidi azijue. Mfano aya, ajue kwamba akiulizwa suala zina ni haramu, dalili yuko na aya, yuko na hadithi. Kuiba ni haramu, yuko na aya au yuko na hadithi. Kutukana ni haramu, yuko na aya, yuko na hadithi. Yaani inabidi awe anajua zile dalili za kuhusiana na hukumu au masala ya hukumu. Moja. Mbili, analazimika awe anajua kisomo ambacho kinaitwa usulul fiqh. Usulul fiqh. Hii usulul fiqh itamsaidia, kuna wakati anapata dalili mbili, ukizisikia hizi dalili kana kwamba vile zimepingana. Dalili mbili ukizisikia, hii unasikia inakataza kitu, hii unasikia inaamrisha kitu. Ukisoma usulul fiqh utajua jinsi gani hizi dalili utazikusanya zote mbili na kuweza kuzithibitisha. Kwa hiyo inabidi kwanza ajue usulul fiqh, kadhalika inabidi awe anajua mustalah hadithi, bimaana awe anajua hadithi sahihi na hadithi dhaifu. Kadhalika inambidi awe anajua lugha ya Kiarabu, awe anajua lugha ya Kiarabu. Fasi ya fatha aweke fatha, fasi ya dhamma aweke dhamma, fasi ya kasra aweke kasra. Sio fasi ya fatha anaenda kuweka dhamma, la, hakuna kwa upesi. Ama sharti nyingine inabidi awe anajua masala ambayo wanazuoni wamekubaliana, ili asijikutani amekhalifu mahala ambapo wanazuoni wamekubaliana. Hizo sharti zikienea kwa mtu huyo, ndio tunamwita mujtahid. Kama hazikuenea, basi atakuwa tu ni shekhe wa kawaida, ni shekhe wa kawaida, sio mujtahid. Kwa hiyo hawa jamaa, hizi sharti zenye mnasikia tumefanya wenyewe wanaongeza sharti zingine ambazo kad la tujadu tamatan fi man hum man afdal, fi man hum min afdal an-nas mithlu Abi Bakr wa Umar. Sheikh Saleh Al-Fawzan anasema hawa jamaa wanaongeza sharti ambazo hata kwa watu bora kuliko watu wengine kama Abubakar na Umar radhiallahu anhum. Tunafahamu kwamba vile baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu bora baada ya Mtume ni Abubakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kuendelea. Hawa ambao ndio wanakushinda uchamungu, wanakushinda elimu, wao wanakushinda ubora. Hizo sharti zenye watu wa bid'a wanaweka hata kwa Abubakar hazipo. Abubakar mwenyewe unakutana hizo sharti hana. Umar mwenyewe unakutana hizo sharti hana. Mara unasema kwambia huyu mjtahidi mutlaq inabidi wewe ni mtu ambaye hafanyaji dhambi wala hajawahi kufanya dhambi. Nani ambaye kwenye dunia hajawahi kufanya dhambi? Au nani hajawahi Katika hii dunia nani? Hakuna ya. Wa hadhihi shurutu wada'uha min 'indi anfusihim. Sheikh Saleh Al-Fawzan anasema kwamba hizi sharti hizi wamezijiwekea wao wenyewe, maana sio dini imeziweka, sio sheria imeziweka, wao wenyewe ndio wamejiwekea hizi sharti. Yaqulu Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yatadabbaruna al-Qur'an, hivi hawaizingatii Qur'an, hawaisomi Qur'ani kwa mazingatio? Hadha 'amun lilmuslimin, hili Allah amesema hii kauli, anawaambia Waislamu wote kwa ujumla. Kila Muislamu jukumu lake kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, aelewe yale ambayo yanazungumziwa ndani ya Qur'ani. Ndio maana tukasema mwanadamu aidha Muislamu, chukua hata mashafu ya lugha unayoifahamu wewe, soma ili upate kuelewa Qur'ani. Kesho Allah atakuuliza hivi Qur'ani au kuisoma uizingatie, hautamwambia Allah nilikuwa sijui Kiarabu. Utaulizwa hapakuwa mashafu, hapakuwa tafsiri za lugha unayoifahamu, utajibu nini tena? Hakuna jibu lenye utatoa. Anasema Sheikh Saleh Al-Fawzani, kullun ya'rifu min al-Qur'ani ma yassara Allahu lahu, kila mwanadamu anafahamu ndani ya Qur'ani kadri ya yale ambayo Allah kamrahisishia. Kuna shekhe ambaye Qur'ani lazima haijui maana yake. Unakutana labda shekhe anajua baadhi ya aya, mwingine anajua aya zaidi, mwingine anajua kufikia hapo. Kwa hiyo kila mtu na jinsi Allah alivyomrahisishia. Falamiyu yahsulu ala ma yastati, asiyekuwa msomi naye pia anafahamu kadri ya uwezo wake. Zile aya unazosoma kwa Kiswahili ukazielewa, ndio kadri ambayo Allah alikuwezesha kwayo. Walmutaallimu yahsulu ala ma yastati, na mwanafunzi pia na yeye anapata kadri ya uwezo wake. Warasikhu fil ilmi yahsulu ala ma yastati, na wale waliobobea katika elimu na wao pia wanaelewa kadri ya yale ambayo wanayaweza. Kama jinsi nilivyosema, kuna aya ambazo hakuna anayezijua maana yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema anzala minas samai ma'an fasalat awdiyatun biqadariha, Allah akateremsha maji kutoka mbinguni. Alipoteremsha maji kutoka mbinguni, kila bonde likachukua au likateremsha maji kadri iwezavyo. Bonde ni njia inapatikana baina ya milima miwili, hiyo ndio bonde. Mvua inaposhuka, tule tumifereji au kwa lugha nyingine tuseme kila mfereji unashusha maji kadri iwezavyo. Mfereji mdogo utashusha maji madogo, mfereji mkubwa utashusha maji mengi kuliko ile mfereji mkubwa. Kullu wadin ya'khudhu min as-sayli qadra, kila bonde, kila mfereji utachukua maji au utateremsha maji sawa na uwezo wake, sawa na kipimo chake. Kadhalika ni ilmu anzalahu Allah, hivyo hivyo elimu ambayo Allah aliyoiteremsha. Kullu qalbin ya'khudhu minhu biqadri, kila moyo wa mwanadamu unachukua kadri ya uwezo wake. Kuna mtu ambaye yuko na uwezo wa kuhifadhi kwa siku moja anaweza kuhifadhi kitabu kimoja, na kuna mwingine kwa siku yeye anahifadhi nusu ya kitabu, na kuna mwingine naye kwa siku anahifadhi mstari mmoja, na kuna mwingine mstari mmoja kuhifadhi shekhe anachukua miaka na miaka. Kwa hiyo martaba, marhala, etape za watu katika masala ya kuhifadhi zinashindana. Upokeaji wa elimu unashindana. Wanafunzi tunakaa shuleni sote kwa ujumla, tunasoma vitu vimoja, mwalimu mmoja, kitabu kimoja, kisomo kimoja, lakini maadhalika wakati wa mitihani panapatikana wa kwanza, wa pili na wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja yuko na kiwango chake cha kuelewa. Qalbi al-ammi wa qalbi al-muta'allimi wa qalbi al-alimi wa qalbi ar-rasikh fi al-ilm, moyo wa asiyekuwa msomi, moyo wa mwanafunzi, moyo wa msomi wa kawaida, Moyo wa msomi ambaye kabobea katika ilmu ipasavyo. Kullu wahidin ya'khudhu biqadrihi wa biqadri ma a'tahu Allah min fahm, kila mmoja anapokea sawa na uwezo wake, na tena kila mmoja anapokea sawa na fahamu ambayo Allah kampatia. Hiyo ieleweke. Kuna mtu unamshereheshea kitu, unamaliza kusherehesha, anakwambia bado sijaelewa. Unarudi tena, anakwambia bado sijaelewa. Lakini kumbe unakutana yeye mpaka atoke hapo afike nyumbani, arejelee tena, arejelee tena, arejelee tena, ndio anakuja kuelewa hicho kitu. Hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku kila mwanadamu kadri anavyotaka yeye. Ama annahu la yafhamu shay'an min al-Qur'ani illa al-mujtahid al-mutlaq fahadha kalamu ghayr sahih. Fahadha kalamu ghayr sahih. Ama kauli ya kusema kwamba Qur'ani na hadithi za Mtume hakuna anayevifahamu isipokuwa yule mwanachuoni ambaye amefikia marhala ya kufanya ijtihada moja kwa moja, haya maneno hayako sawa. Wayaqulun hadha min at-taklif bima la yustata'u, utasikia wanasema kwamba hii au haya ni katika kumlazimisha mwanadamu yale asiyoyaweza. Yaani unapomwambia mwanadamu eti aende akaisome Qur'ani aielewe, unakuwa kuna mvuruga moja kwa moja. Nakwambia acheni kuvuruga watu, msiwalazimishe watu kwenda kusoma madrasa, hawatavielewa. Washurutu allati dhakaraha alulama waqalu la budda an tatawaffara fi almufti yuriduna bihi almujtahid almutlaq. Utasikia nakwambia kwamba sharti ambazo wanazuoni walizoziweka ambazo zimeeleza misingi lazima zienee kwa mufti. Mufti lazima awe na hizo sharti. Hapa wanaposema mufti, wao wanakusudia ule msomi wao ambaye anaruhusiwa kufanya jitihada katika fani zote za dini. Wala yuriduna annaha la budda an tatawaffara fi kulli man yurid an yatadabbara alqur'ana wa yastafidu, lakini hawajakusudia kwamba hizi sharti lazima zipatikane kwa kila mwanadamu ambaye anataka kuisoma Qur'an na kuielewa Qur'an na kuifahamu. Hawakusudii na hali inabidi mtu ukisoma Qur'an utaelewa kadri uwezavyo, lakini kuna mambo mengine ndani ya Qur'an ukitaka kuyaelewa ipasavyo, kuna visomo fulani na kubidi uvisome bila ambavyo tulivyovitaka, ili utaki kustafidi Qur'ani vizuri. Thumma hiya shurutu listinbati ahkami al-ghamida al-khafifa. Kisha hizo shuruti zenyewe unapotazama unakutana ni sharti ambazo zinamfundisha mtu jinsi ya kuja kutoa hukumu ambazo zimefichikamana, kama vile ile aya tumesema kusikana wanawake wa peponi, la yatmithuhunna insu wala jani. Wewe maamuma haujaambiwa uje useme hii aya na kuitazama kiundani sana hapa Allah na haujatuma huko. Ukitaka kufika huko inakulazimu baadhi ya visomo uvisome na uvielewe, lakini kama haujasoma hivyo visomo haulazimiki kufika huko, ila kuna aya ambazo ukizisoma utazielewa. Mfano wa aya ambazo tulizozipigia mifano kama vile aya za kukataza shirki, aya za kukataza zinaa, aya za kukataza uovu, aya ambazo zinakukataza watu kuwa waongo. Hizi zote mtu ukizisoma hata kwa lugha ya Kiswahili utazielewa ipasavyo. Walaysat shartan fi fahmi al-umuri al-wadihati mithlu at-tawhid wash-shirk wal-wajibat adh-dhahira wal-muharramat adh-dhahira. Sheikh anasema hivi, sio sharti mtu yani kuna mambo ambayo yako wazi kabisa katika dini, hayahitaji uwe na sharti fulani, hayahitaji usome visomo fulani. Mambo yote yako wazi. Mithlu tauhid, mfano wa tauhid. Tauhid maana yake kujua kwani Allah ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. Ili utaambia inahitaji sharti sawa. Lakini ngoja tuta kwa sheikh, nataka uniambie tunaposema hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mnakusudiaga nini kusema? Kuna wanaweza kuuliza swali.
Isipokuwa Allah. Hapahitaji sharti, neno liko wazi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na shahidia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, na ninashahidia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Alafu mtu anakuja anauliza swala, mimi hapa sijaelewa. Ukisema Muhammad ni mtume wa Allah unakusudia nini? Mimi sielewi kama makusudio yake. Wallahi watu watakustaajabu msikitini. Washirki, ushirikina. Mtu anakuambia shirki ni ukafiri. Hakuna uliza ukafiri yake. Na tunakutana akili. Shirki ni ukafiri. Ukifa kwa mshirikina ni motoni milele na milele, hautotoka. Allah tuweke mbali na shirki. Walwajibati dhahira, na mambo ya wajibu ambayo yako wazi. Allah ndani ya Qur'ani amesema simamisheni sala, anakulazimisheni sala, toeni zaka. Unakuja kuuliza sasa Allah anakusudia nini? Kisha kwamba kutoa zaka unataka tena kusudia nini? Na kiko wazi. Simamisheni sala, anakusudia nini? Na ujue kwamba vile anakulazimisha uende ukasali. Swaumu Ramadhani yako wazi na mambo. Wal muharramat dhahira, na mambo ya haramu ambayo yako wazi, msizini, msiibi, msitukanane, msikuli mali za mayatima, msidhulumiane. Mtu anamwambia mtu hapa nikataza, wanataka kula mali yatama dhulman, msili mali za mayatima kwa dhulma. Unakuta unauliza mali za yatima wanasemaga hata Allah anakusudia nini hapa na sio hivi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yako wazi kabisa. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akaendelea kusema wa man talaba al-huda minhuma, ambaye anayetafuta haki ndani ya Qur'ani na Sunna, au ambaye anayetafuta haki kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna, fahuwa imma zindiqun wa imma majnun. Huyu mwenye kuitafuta haki, unapoambia watu fanyeni hivi kupitia kitabu wa Sunna, wale watu wa bid'a watakuona kwamba wewe ni zindiki. Zindiki ni mulhid, mpagani, huyu ni mbaya kabisa, mnafiki. Wanakuona kwamba vile wewe haufai kabisa, unataka kuingia kwenye siri za Allah, na sio hivyo ya. Au majnun, au atakuona kwamba wewe ni mwendawazimu. Ukijikita sana kwenye dini, ukawa mtu wa sunna, ukaishi maisha kila jambo unataka dalili, aya, hadithi, kila jambo unataka dalili, baadhi ya watu watakuona kwamba uko mwendawazimu, watakuona kwamba mwendawazimu. Mbaya zaidi utasikia unakuwa na jina kwamba ule ni sahaba. Yaani wewe ukiwa tu na imani au ukataka uishi maisha ya heri, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kutembelea Qur'ani na Sunna, wanakuona wewe ni mwendawazimu, wanakuona kwamba wewe unataka kujifanya kuwa ni sahaba, utapewa sifa tofauti. Na hiyo ni katika sifa za watu wa bid'a kuwachafua watu wa sunna. Katika sifa za watu wa bid'a kuwachafua watu wa sunna. Liajli su'ubati fihim, liajli su'ubati fahamiha. Wanasema hivyo kwa sababu wanaona kwamba vile kuna ugumu wa kuifahamu hiyo haki kutoka ndani ya Qur'an, ugumu wa kuifahamu hiyo Qur'an. Fa subhanallah wa bihamdihi, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye ambaye anastahili kuhimidiwa. Hivi Qur'an, tuulizane swali. Qur'an ni ngumu kuelewa au Qur'an ni ngumu kuhifadhi? Qur'an ni ngumu kuelewa na kuhifadhi? Ndio swali linakwenda sasa. Mbona mnasemaje? Waislamu mnasemaje? Nani atatujibu? Qur'an ni ngumu kuelewa? Naam.
Kama haupendi hutaki kuelewa, utaona kama ni ngumu.
Kama
Kama mtu haipendi au hataki kuielewa, kuingia ndani yake akili, ndio ataona kama ni ngumu.
ambaye hataki kuelewa ndio ataona kwamba ni ngumu. Tazani hivi.
Kuna mtu unasikia anakuambia kwa kweli Qur'ani ni ngumu, au eti anakuambia mimi ninasoma lakini sielewi. Nadhani ile sote tunakubaliana kwamba vile somo hili, au mnasemaje? Qur'ani inaeleweka. Qur'ani inaeleweka. Tena Qur'ani sio ngumu. Kama kisi ndugu yetu alivyosema, ambaye asiyetaka kuelewa ndiye atakayeona kwamba Qur'ani ni ngumu. Lakini Qur'ani ni nyepesi sana. Qur'ani nyepesi sana. Najua hapo utakutana kuna mwenye ndani ya nafsi kwa anasema jua umeshavisoma na wewe unavijua ndio maana ni nyepesi. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Qamar, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, kwa hakika tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi kwa kufahamika. Fahal min muddakir, hivi pako mwenye kuwa basi na kukumbuka, ukumbuke kama Qur'ani ni nyepesi basi upate kurejea. Kuisoma kwa lugha ya Kiarabu umeona ni ugumu. Isome katika tafsiri basi upate tu kuifahamu Qur'ani yako, uelewe kitabu chako chenye uko unasoma. Ndio maana hapa tunasema kwamba vile wenye kusema kwamba Qur'ani ni nzito anawahofisha watu, anawatia watu hofu, anawatia watu uoga. Lakini Qur'ani ni nyepesi mtu ukijituma. Ukijituma Qur'ani ni nyepesi. Kam bayyana Allah subhanahu shar'an wa qadara khalqan wa amra fi raddi hadhihi shubhata almal'unata min wujuhi shatta. Ni mara ngapi Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia kisheria, kimakadara, kimaumbile, kimaamrisho katika kujibia hii shubha hii ya watu wanasema kwamba Qur'ani na hadithi hawezi ukavielewa, ni vigumu mpaka uwe shekhe. Kuna mtu kabisa unamwambia kitu unasikia anakuambia mimi ya mashehe hivi sio ya kwangu mimi. Yaani anakuonyesha kama vile ni vigumu, sio kila mtu anavivamia. Hawa watu wanakuwa wamekosea. Sheikh anasema fi raddi hadhihi shubhata almal'una min wujuhi shatta, katika kujibia hii shubha iliyolaaniwa katika njia tofauti. Hii ni shubha ya kuwakimbiza watu waikimbia Qur'an, ni shubha ya kusababisha watu wasiisomi dini yao. Balaghat ila haddi daruriyat al-amma, bali ikafikia katika kiwango cha mambo ambayo yaisha kuwa ya lazima kwa kila mwanadamu. Walakinna akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawaelewi haya. Watu wengi hawaelewi hata kidogo hali ambazo watu wako wanaishi ndani. Anasema Allah, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, kwa hakika haki imekwisha kuwa wazi, au kauli ya haki imekwisha kuwa wazi juu ya watu wengi. Fahum la yu'minun, ila wengi wao hawaamini. Bimaana haki ipo wazi, haki haijifichi, ila wenye kuielewa hii haki na kuitaka wapo wapi? Leo wengi walipelekwa na dunia, ndio maana uzushi unakuwa mwingi, bid'a tofauti. Kwa nini? Watu wanaikataa haki wao wenyewe. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun, kwamba sisi tumeweka makongwa, mafungo, mapingu katika shingo zao. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wameipinga haki, hawataki kuielewa haki. Kwa tumeweka katika mashingo yao, fahiya ila al-adhqan, zikawafika. Tumeweka mapingu katika mashingo yao, katika masikio yao, zikawafika mpaka katika masikio yao. Allah aliweka katika mashingo yao zile pingu au yale makongo yafika hadi kwenye mashingo yao. Fahum muqmahun, huku vichwa vyao vikiwa juu. Maana watu hawataki kuelewa haki, watu wanakaidikia haki. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun, tukaweka mbele yao kizuizi Na nyuma yao tukaweka kiziwizi. Faaghshaynahum fahum la yubsirun, macho yao tukayafumba wakawa hawaoni. Fahum la yubsirun, wakawa hawaoni. Wakati wale Mayahudi wako wanamtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakitaka kumuua, Allah kawafumba macho wakawa si wenye kuweza kumuona. Wasawaun alaihim aandhartahum am lam tundhiruhum la yu'minun, sawa uwaonye hao ambao wamekwisha kaidika kwenye haki mpaka nafsi zao zikawa na kutu, zikawa hazielewi tena haki. Sawa uwalinganie au usiwalinganie, fahum la yu'minun, la yu'minun, hawaamini. Na ndio hivyo hivyo mwanadamu ambaye nafsi yake imeshakuwa kakamavu, imeshamili kwenye maasi, hata ukimlingania aje anakupaga majibu mazito sana. Unaweza kumwambia ni haramu kufanya hiki kitu, unasikia na kujibia uendaje peponi uniache mimi niende motoni. Nadhani shaka si watu wanajibia hivyo, wewe uende peponi uniache mimi niende motoni. Au utasikia mtu anakujibia pepo ni ya kwako, kama ni ya kwako hii ninyime nayo, usinipatie yake nayo. Haya ni majibu ya watu ambao nafsi zimekwisha haribika, nafsi zimekwisha kuwa kakamavu, hazielekei kwenye haki. Inma tunziru man ittaba'a dhikra wa ghashiya arrahmana bilghaib, kwa hakika unamuonya yule ambaye anayefuata ukumbusho wa Allah na akawa ni mwenye kumuogopa Allah kwa mambo ya ghaibu. Huyu ndiye ukimuonya anakubali. Mtu mwenye kuipenda haki hata kama akikosea ukimwambia hili ni kosa umefanya, hatokaidika. Lakini ndio unamwambia mtu hiki kitu ni kosa, unasikia anakwambia ni wajibu, ni sunna. Nadhani wapo. Ona, hiki kitu tumeamrishwa tufanye hivi, ni wajibu, ni sunna. Ni sunna. Kwa hiyo sunna, nikiacha sunna napata dhambi? Haupati dhambi basi. Kwani sasa tunataka kukaziana kwenye dini na dini yetu imekuja kurahisisha. Hili ni tatizo ya. Kwa hiyo inabidi Waislamu tujihitamu sana na ibada za faradhi na ibada za sunna. Hizi sunna zitatutetea kesho siku ya kiyama wallah. Fabashiruhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Wape bishara njema hao wenye kutaka haki au wenye kuifata Qur'ani na wakakubali kuonyeka. Wape bishara njema na kadhalika, wape bishara, fabashiruhu bimaghfiratin, wape bishara njema ya kupata msamaha wa Allah na kupata malipo yaliyokuwa matukufu, malipo yaliyokuwa mazuri. Akasema Sheikh Saleh Al-Fawzani, hadhihi al-ayatu fil mu'ridina an tadabburi kalami Allah wa kalami rasulih sallallahu alayhi wasallam. Hizi aya ni kwa wale ambao wanakaidika, hawataki kuizingatia maneno ya Allah, hawataki kuzingatia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi akhiriha alladhi manna Allahu alayhi. Mwisho wa hizi aya na hao waliokaidika kuifuata haki, kuna neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kutaka kuifuata haki, ambayo manitabaa dhikra wa khashiya arrahman, yule mwenye kufuata ukumbusho Qur'ani, kufuata haki na akamwogopa Mola wake. Fahadha mathalan lilfariqaini, huyu ni mfano wa makundi mawili, kundi ambalo limipinga haki, limikaidika, hata ukiwalingania haja wanabaki kwa wakaidi. Hilo kundi la kwanza. Na kundi la pili ni lile kundi lenye kuipenda haki, ukiwalingania wakati wanapokosea wanakubali kubadilika na kurejea katika haki. Hivyo ndivyo anavyosema Sheikh Saleh Al-Fauzani akishareheshayo. Mtunzi wa kitabu akaendelea kusema, walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yaumiddin. Na shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Mola wa ulimwengu, na sala au Allah subhanahu wa ta'ala amsalie mtume wake Muhammadi na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake, na awasalimishe usalimisho mwingi mpaka hiyo siku ya kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Hii ni misingi misita ambayo tulikuwa tunazungurukia ndani humo, ambayo inabidi Muislamu apambane na nafsi yake aweze kuelekea kwenye haki, aweze kuiweka katika matendo. Hapo ndipo atakuwa miongoni mwa watu wenye kufaulu. Na ndugu zangu Waislamu, hiyo ni misingi misita ambayo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kaandika na Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah akaisharehesha, na mwisho wa kitabu wakamalizia masala ambayo Sheikh Saleh Al-Fauzani alikuwa anaulizwa, anaenda anajibia. Na haya masala tunayapitia pia kutokana na umuhimu wayo, huenda tukastafidi, ili tupate kustafidi katika masala haya. Anasema walioandika kitabu wakimuuliza Sheikh Saleh Al-Fauzani, athabakumullahu fadilata Sheikh, Allah kulipeni thawabu ewe Sheikh. Ma ra'yukum fi man yaqul, mnasemaje kwa mtu anayesema innal maqsuda biulil amri alladhina dhukiru fil aya humul ulama wa laysu al umara. Ni yapi unasemaje kwa wale watu wanasema kwamba ndani ya Qur'ani Allah aliposema ulul amri, wanaokutawalia mambo yenu, makusudio ya hili neno ni wanazuoni na wala si viongozi. Sheikh akajibu akisema hadha ghalatun, hili ni kosa, mtu huyu hajapatia. Al-ayatu shamilatun tashmalu al-ulama wal umara, aya ni ya ujumla, inakusanya wanazuoni na wa viongozi. Hadha huwa sahih, hii ndio kauli iliyokuwa sahih, annahu fil umara wa fil ulama, kwamba aya hiyo inakusudia wa viongozi na pia inakusudia wasomi. Kulluhum yuqalu lahum ulil amr, wote hao wanaitwa kwamba ni wenye kutawalia mambo. Na hili bila shaka tumekwisha lisharehesha mwanzo huko katika msingi wa tatu, tumelisharehesha katika msingi wa tatu. Sheikh akaulizwa tena, ahsanallahu ilaikum, Allah akupendezesheeni mazuri, akupeni mazuri. Hali alladhina yadhhabuna lilkuhani walarrafina yakfuruna kufran akbara wa yuamaluna muamalata almurtaddin, wale wanaokwenda kwa wafumu, wanaokwenda kwa wapiga ramli, je, wanakuwa wamekwisha kuwa makafiri, ukafiri mkubwa? Yani wanakuwa wamesharitaji, wanatoka katika Uislamu. Na ikiwa kwamba wamesharitadi, tuishi nao kama vile ni watu wenye kuritadi? Sheikh akasema nahnu naqulu ma qalahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, sisi tunasema mfano au tunasema yale ambayo kasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kasemaje? Man ata arrafan au kahina, ambaye ataenda kwa mpiga ramli au mfumu, fasalahu amma yaqul, akamuuliza suala lolote. Ukaenda kwa mfumo ukamuuliza jambo lolote, kama na mimi nimeibiwa, nataka unipatishie, uniambie penye hela zangu zipo, au nionyeshe aliyeiba ni nani, au mimi niliibiwa, yule aliyeiba nataka umfanye kitu kadha wa kadha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyo anakuwa ameshapinga, ameshakufuru yale aliyoteremshiwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambayo teremshiwa kwa Muhammad ni Qur'an. Kwa ukienda kwa mfumo unakuwa umekwisha ikufuru Qur'an, unakuwa umekwisha ipinga Qur'an. Hadithi amepokea Tirmidhi na Abu Daud na Ibn Majah na Imam Ahmad na Imam Darimi. Sheikh akaulizwa lingine suala, athabakumullah, sualun yaqul, Allah kulipeni thawabu. Suala linasema ma raddukum ala hadha at-ta'bir alladhi yudarrasu fil madaris, mnasemaje au mnajibuje hii kauli ambayo inafundishwa katika shule hizi zenye tunaita kwamba ni za kizungu?
Kauli gani? Anna almaddata la tafna wala tustahdath min aladam, kwamba vitu vyote vyenye vipo hapa duniani la tafna, havitomalizika, havitotoweka, vitabakia kuwa duniani. Wala tustahdathu min aladami, wala hivi vitu haviumbwi, haviletwi kutoka kwa kutokuwepo. Bimaana wanaonesha kwamba vile vitu vyote vyenye vipo hapa duniani vimejiletaga vyenye peke. Maa anna Allah badi'u samawati wal ard, na ilhali Allah ndiye ambaye aliumba mbingu na ardhi, yeye ndiye alianzisha mbingu na ardhi. Sheikh akasema hadha kalamu ahli tabia, haya ni maneno ya watu wanajifanya kwamba ni wanafalsafa, wana wa falsafa, wa filosofi, ndio wanakuwa na hizo kauli za kupinga. Alladhina yaquluna bitabi'ati wala yuqiruna bilkhaliq, wana falsafa ambao wanazungumzia kwamba kila kitu kinakwenda kiada, kifalsafa yani, na wala hawakubali kwamba Allah ndiye aliyeumba vitu vyote. Walhaqu anna kulla shay'in yujadu min adam, na kauli ya haki au haki ni kwamba kila kitu kimeumbwa baada ya kutokuwepo. Sisi wote hatukuwepo, hata Adamu hakuwepo akaumbwa. Kwa kila kitu mwanzo hakikuwepo, kisha Allah kafika na kiumba. Wayafna ba'da wujudihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kitu baada ya kuwekwa katika hii dunia kitaondoka isipokuwa Allah peke yake. Fa innahu la bidayata lahu wala nihaya, Allah hakuna cha mwanzo wake, hakuna cha kabla yake, wala hakuna cha baada yake. Ndio maana Allah akasema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila ambacho kipo kwenye mgongo wa ardhi kitaondoka, kitatoweka, na atabakia Allah. Wa yabqa wajhu rabbika, utabakia uso wa Mola wako, yeye ambaye ni mtukufu na ni mwenye ukarimu wa Allah, na ni mwenye ukarimu wa hali ya juu. Bi maana Allah peke yake ndiye atakayebakia. Akaulizwa tena shekhe lingine suala, fadilata sheikh, ewe sheikh, hunaka ba'd al-ikhwati yantasibuna ila jama'ati tabligh, kuna watu ambao wanajinasibisha kwenye jamaatu tabligh. Tunawafahamu jamaatu tabligh bila shaka eh? Wayad'unana kathiran lilkhuruj ma'ahum, mara nyingi wanatuita tutoke nao tukazunguruke nao mitaa, twende nao siku 40 mwaka mzima. Wayastadilluna ala kaunihim ala alhaqi bikathrati man yahtaduna ala aydihim min alkuffar wa ghayrihim fi anha'i alalam. Wanastadili, wanatoa hoja kwamba wao wapo kwenye haki, kwamba watu wengi wanaongoka kupitia mikono yao miongoni mwa makafiri na wengineo katika nyanja zote za ulimwenguni. Fakaifa naruddu alaihim, hawa matablighi tutawajibu aje? Sheikh akasema naruddu alaihim, tunawajibia bi an naqul, kwa kusema man ihtada alaihim fi tauhid, nani aliyeongoka kupitia matablighi kwenye tauhidi? Matablighi tauhidi wako feki. Tauhidi matablighi hawajui, hili lipo wazi. Tauhidi uluhia hawajui kabisa, wako feki kabisa, wako feble kabisa kwenye tauhidi. Kwa nani ameshaongoka kwenye tauhidi kupitia matablighi? Alwahid min alkuffari au min almubtadi'a au min alquburiyin ihtada ala yadi jama'ati tablighi min ashirki. Hivi kuna yoyote miongoni mwa makafiri, miongoni mwa wana wa bid'a, miongoni mwa wenye kuabudu makaburi ambaye ameongoka kupitia mkono wa matablighi akaacha shirki? Matablighi wenyewe peke wale wa tablighi wa nchi hizo za nje wako na ushirikina. Misikiti ya matablighi nchi hizo za nje ndani pana makaburi, wanasali katika misikiti mo ndani mwa makaburi, na hili jambo halifai hata kidogo. Wataba ila Allah min shirki. Hivi ni tablighi gani ambaye, ni mtu gani ambaye ameingia ndani ya utablighi na akatubia kusikana na shirki? Wa arafa tauhida au la, akaijua tauhidi au kuijua? Inama hum yutawibuna an-nasa min as-saghair wa min adh-dhunub. Asili ya matablighi wanawalingania watu watubie madhambi madogo madogo na madhambi tofauti.
Lakini shirka la yata'arraduna lahu qat wala yuhadhiruna minhu, lakini ushirikina hawaingii kuzungumzia masala ya shirki kwa sababu wengi wao pia ni washirikina matablighi, wala hawatahadharishi watu kutokana na shirki kwa sababu hata wenyewe peke kwanza hawaijui hiyo shirki, hawataki kwenda kusoma, wataikatazaje? Walidhalika fi biladihim ibadatul adriha, na ndio maana katika miji ya wale matablighi kama Mapakistani, ukienda Mabangladeshi, ukienda huko Mahindia, utakutana wako na ibada za kuabudu makaburi yale yaliyojengewa. Walqubur kadhalika, kaburi ambazo hazikujengewa utakutana wakiziabudu. Haya nimeyashuhudia wakati nipo Uturuki. Watu wanaenda kwenye kaburi kabisa, wanainua mikono wako wanaomba na kuambia eti ni kaburi la sahaba wa Mtume Abu Ayyub al-Ansar. Watu wanaomba kabisa. Ukienda pale Maka au ukienda Madina, ukiingia pale kwenye msikiti wa Madina, ukipita pale kwenye kaburi la Mtume, ndio utaona majanga yanayofanyika Sheikh. Pana majanga ya hatari, watu wanakaa pale kaburi, wanaelekea, wanainua mikono, wanaomba kabisa. Wengine kama hawakubahatikiwa kuingia mle sehemu ya kaburi, basi wanakaa huko nje wanaelekea kaburi liko pale mbele, limeziwiliwa, wanaelekea lile kaburi, naona wanainua mikono, mpaka wengine wanakuwa hata wakisali, wanasali wanaelekea kule kwenye kaburi. Hizi zote ni ushirikina. Wala yata'arraduna laha, wala hawakemei watu kuhusikana na hayo masala. Fama maana hadha, ayu da'watin hadhi, hili lina maana gani? Hii ni da'wa gani ambayo matablighi wanafanya? Hawawatoi watu katika ushirikina, wawalete katika tauhidi ya haki. Sheikh akaendelea kumuuliza suala lingine ambalo alimuuliza Sheikh, akasema athabakumullahu ma hukmu salati tasbih, Allah kulipeni thawabu ewe Sheikh, nini hukumu ya salatu tasbih? Salatu tasbih ni sala ambayo inahitaji muda, yani inahitaji nguvu. Ni sala kama sikusahau iko na tasbih, iko na tasbih kama sikusahau ni 365 kama sikusahau. Ni sala ambayo inasaliwa rakaa 4. Utaanza Allahu Akbar, baada ya ufunguzi wa sala utaleta tasbihati zimepangwa kama ni 15. Alafu unasoma suratul Fatiha, ukimaliza hivyo hivyo hata ukienda kwenye rukuu ukishasema subhana rabbiyal a'la wa subhana rabbiyal azim wa bihamdi, unafika unaleta tena hizo tasbihati. Inachosha, ina tasbihi nyingi sana. Hii imepokelewa kwenye hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mtume anamwambia Ibn Abbas kwamba nataka nikufundishe sala ambayo ukiweza kuona isali kila siku isali. Kama hutoweza kuisali kila siku basi isali kila wiki mara moja. Kama hautoweza basi kila mwezi isali mara moja. Kama hautoweza basi kila mwaka isali mara moja. Kama hautoweza basi maisha yako yote mazima isali mara moja katika maisha yako yote mazima. Hiyo ndio salatu tasbih. Tusikie jibu la Sheikh. Anasema aje Sheikh? Sheikh anasema hivi: lam tathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Salatu tasbihi haijathibiti kutoka kwa Mtume, na hii ndio haki kwamba hadithi ya salatu tasbihi sio sahihi, haijathibiti hiyo sala. Ikiwa haijathibiti nafikiri inakuwa ni bid'a kuisali. Sheikh akasema wa nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radun, rawahu Muslim. Yoyote atakayefanya jambo ambalo halipo katika sheria yetu hii, hilo jambo ni mardud, linarejeshwa, halipokelewi, hapati thawabu. Wa madamat lam tathbut, madam hadithi au hiyo salatu tasbih haijathibiti, fala yajuzu la amalu biha, haijuzu kuisali hiyo sala. Wa aidan fiha gharabat min nahiyati sifatiha, hivyo hivyo kuna mambo ya kushangaza kunako mfumo wa hiyo sala. Kuna mambo hii sala kabisa jinsi tulivyohadisia hapa ina vitu vingi sana ambavyo vipo. Kisha utasikia mtu anakwambia kwamba ikiwa hiyo sala unasema ni sala ya maajabu, mbona sala ya jeneza tunasali hakuna rukuu wala hakuna sijida wala hakuna tashahudi?
Tunakwambia sala ya jeneza imethibiti kwa hadithi zilizokuwa sahihi wala hazina vumbi ndani yake. Atakwambia sala ya kusufu, sala ya kupatwa jua na mwezi ni sala ambayo unasali, unasoma suratul Fatiha, unasoma sura nyingine ndefu, unaenda kwenye rukuu, ukitoka kwenye rukuu unasoma tena suratul Fatiha, unasoma sura nyingine ambayo itakuwa ndefu lakini isiwi ndefu kama ile ya mwanzo, kisha uende kwenye rukuu. Unasikia wanakuambia hii ina mfumo wa kipekee. Jibu ni lile lile, imethibiti kwenye hadithi zilizokuwa sahihi, lakini salatu tasbihi haijathibiti. Annabi sallallahu alayhi wasallama naha an qira'ati alqur'ani fi ar-ruku'i was-sujud. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuisoma Qur'ani katika rukuu na katika sijida. Wa hiya fiha qira'atu lilqur'ani fi ar-ruku'i was-sujud. Na ndani ya hiyo sala kuna kusoma Qur'ani kwenye rukuu na kwenye sijida. Wa fiha sifatun mukhalifatun lisalawati almashru'a. Na kadhalika ndani ya hiyo sala kuna sifa ambazo zinapingana na sala zilizowekewa sheria. Mimma yadullu ala annaha laysa laha aslun. Hilo ni katika sababu au katika njia za kuonesha kwamba sala hiyo haina asli. Faladhi yuridu alkhaira, ambaye anatarajia khairi, fahuwa mawjudun fi salawati almashru'a. Khairi inapatikana katika sala ambazo zimethibiti kwa hadithi zilizokuwa sahihi. Swali ya akhi salata duha, ewe ndugu yangu sali sala ya duha. Sala ya duha ni pale ambapo jua limeshachomoza mpaka wakati kabla hujaingia dhuhuri. Swali salata al-laili, sali sala za usiku. Wal witra, sali witri kadhalika. Warawatib ma'a al-faraid, sali zile suna za kablia na baadia kama unataka kusali suna. Albabu maftuh, mlango upo wazi. Ambaye anataka khairi basi asali zile ibada ambazo zimethibiti katika hadithi iliyokuwa sahihi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa ndio mwisho wa kitabu chetu. Tunamwomba Allah atujalie yale ambayo tuliyoyasoma tuweze kuyaweka katika matendo. Tunamwomba Allah atujalie tuishi katika mfumo wa kufata kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba. Tunamwomba Allah atupatie mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.